Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Mkutano ambao Team Linda Ground, ukipenda mkutano wa ama muungano wa Oburu Odinga, waliweza kuandaa upande wa Kisumu Kirembe Grounds, wakitaka kukaunta mkutano ambao Sifuna, Orengo, Babu na kikosi cha Linda Mwananchi walifanya mwezi wa nne upande wa Kisumu. Mkutano ule wa Oburu Odinga uliweza kubackfire baada ya wananchi ambao walikuwa wamelipwa kufika kwenye mkutano kuanza kuimba one term. Number two, huu mkutano viongozi hawa wa timu Linda Ground, Oburu Odinga, Gladys Wanga na akina John Mbadi, Opiyo Wandayi walikuwa wanataka kuutumia ili kuambia William Ruto kwamba Luo Nyanza iko behind ODM ambayo ni Linda Ground. Lakini kile kitu ambacho kiliweza kushuhudiwa kutoka pale, mpenzi mtazamaji, ni cha kuchekesha. Mabasi ambayo yaliweza kuleta crowd, ukipenda cheering crowd, yalikuwa ni mengi kushinda ule umati ambao Gladys Wanga alikuwa amesema kwamba utakuwa Kirembe. Alisema kwamba they will attract more supporters than Sifuna and Babu. Kile ambacho kilishuhudiwa pale ni cha kushangaza. Kabla hatujaendelea, naomba niwapee updates kuhusu ile nyumba ambayo tulikuwa tunajenga. Nimeshukuru sana. Nyumba tunaianza rasmi Jumatatu. Kwa sasa hivi nimekwisha peleka mabati, miti yote nimenunua. Nilikuwa nafanya hiyo kazi leo, ndio maana sijaweza kuweka video nyingi. Miti ndio hiyo ambayo nimeweza kuleta, misumari tuko nayo. Pesa za fundi zimetosha kwa sasa. Pesa za fundi zimetosha, mabati imetosha, miti imetosha. Sasa wacha kwanza nyumba isimame, alafu tutaweka milango. Nitawaomba milango kipindi ambapo nyumba isimame kwanza. Sitaki niweze kuwaitisha mpaka za milango kabla hata nyumba haijaweza kusimama. Kwa hivyo pale ambapo imeweza kusalia ni mimi kukaza mafundi wasimamishe hii nyumba. Asante sana. Karibu tuende mbele. Sasa hivi tumesimamisha mchango. Wacha nyumba isimame kwanza. Milango nitawaitisha baadaye. Sasa mtazamaji wangu, mkutano ambao Gladys Wanga alikuwa amesema kwamba utakuwa mkubwa, wananchi waliukataa.
Ng'inwa Jumapil gwang' maber. Agwambo Nyalego wabiro Kirembe. Agwambo Nyalego kik ikuod wiwa. Agwambo Nyalego lor gi juogi kia malo Jumapil Kirembe. Nikech ang'o? Ung'e ni Jumapil wang'ado bura kaka oganda. Agwambo ne gonwa mbaka. Ne wachonwa ni samoro iling' aling'a kamibete.
Walianza kuimbiwa one term. Ule mkutano uli backfire. Cha kwanza, ukitaka kujua kwamba the crowd that attended that Team Linda ground ya kina Oburu Odinga haikukuwa natural ground. Number one, kila mtu alikuwa na uniform ya ODM na kofia. Walitoa wapi? Hiyo ni mobilization iliweza kufanywa. Number two, ninaambiwa 90% of the crowd that attended that Kirembe function of ODM in Kisumu was a ferried crowd. Watu walitolewa Homa Bay, watu wakatolewa kutoka Kisumu, wengine wakatolewa Busia. Mfano, angalia gari kama hizi zilikuwa barabarani kuwaleta wafuasi.
Ng'inwa Jumapil wang' maber. Agwambo Nyalego wabiro Kirembe. Agwambo Nyalego kik ikuod wiwa. Agwambo Nyalego lor gi juogi kia malo Jumapil Kirembe. Nikech ang'o? Ung'e ni Jumapil wang'ado bura kaka oganda. Agwambo ne gonwa mbaka. Ne wachonwa ni samoro iling' aling'a kamibete. To ng'ato en ochayi achaya. Yani an iweri koda. No. Ineno mana kodwaro lweny. Nonyori anyora. En aena ng'ama onyori modonjo nyaka e bedroom. To kata kichung', okawo nyaka lum. Okete opudho.
Mpaka tractors hazikuweza kuachwa nyuma, tractors nazo zilisomba watu, jinsi ambavyo unaona hapo. Walisomba watu. Unajua kitu ambacho kinanishangaza, hii timu ya Linda Ground ya kina Oburu Odinga, they are not even innovative. They copy everything that team Linda Mwananchi ya Sifuna inafanya. Do you remember ule wakati wa Sifuna walipokuwa Kisumu, wananchi wengi wakajitokeza upande wa Kondele? Kuna jamaa mmoja aliweza kupanda kwa signpost akafanya one term hivi. Hiyo picha ilitrend sana. Ukitaka kujua kwamba hii team Linda Ground ya kina Oburu Odinga imepotea njia, kazi ni kukopi Sifuna, walilipa kijana mmoja akaenda akasimama kwa hiyo sign, the same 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 signpost akafanya two term. Yani they copy everything that team Linda Mwananchi does. Alafu nataka kuniambia kwamba hii ndio timu ambayo William Ruto anategemea aende kunegotiate nayo. Anaenda kunegotiate aje na timu ambayo inaleta crowd kuja kuwasikiliza? Nimekueleza 90% of that crowd was ferried, na cha kushangaza uwanja kwenye picha ambazo hii Team Linda Ground walikuwa wana share online, wametumia AI generated photos. Wanataka kutuambia kwamba wananchi walikuwa wengi, lakini cha kushangaza, if you want to know the real ground, angalia hapo, that is now the real ground. Watu hawakukua, they never attended that rally. Watu ambao walikuwa pale ni wenye walikuwa mobilized. Sasa kamera inashika hapa mbele mbele, alafu kwenda nyuma they edit. Wananunua mpaka watoto waende kuwasikiliza. Yani hii team Linda Ground ya Oburu Odinga, they are obsessed na kutaka picha eti kwamba wananchi wengi walifika kwenye mkutano wao upande wa Kirembe Kisumu. Sasa angalia picha kama hiyo. Hao si ni watoto wa shule jamani, watoto wadogo, hata hawana kitambulisho. Sasa hawa ndio wapiga kura ambao William Ruto ataenda kuambiwa kwamba ODM iko nayo kwa ground upande wa Kisumu. Sasa kama wewe, bujiulize, ingekuwa wewe ni Ruto mwenye unataka waweza kuleta numbers wao ambao wako naye ama wako nao akina Oburu. Sasa wanaleta numbers ya watoto. Angalia hapo jamani, tuulizane tu maswali. Is that the crowd? Is that voters? Yani hata kama ni mtoto wa class 5, 6, 7 anapewa pesa, anaambiwa njoo uende kwenye mkutano. Kisha mkutano ulipokuwa umeisha, hasa viongozi wanaondoka, na walipokuwa wanakaribishwa tena upande wa Kisumu, wananchi walikuwa wanaimba one term. What an embarrassment. Sifuna walitumia siku chache kuandaa mkutano wa Kisumu, but akina Oburu wametumia wiki 2 kuandaa mkutano wa Kisumu, wakabrandi mpaka magari, wakatangaza mpaka kutoka kwa TV station Citizen na alkadhalika kwamba watakuwa na mkutano mkubwa upande wa Kisumu Kirembe. Lakini cha kushangaza, the locals in Kisumu hawakufika kwenye mkutano. Those people who attended, they were ferried crowd, jinsi ambavyo nilikuonyesha.
And among those ferried crowd, wananchi waliweza kuwaimbia one term. What an embarrassment. Kindly subscribe.
Hii ni madharau gani bana hii? Eh? Yaani jogi okawo omera gimanyo omera. Giketo Ruto. Eh? Jogi manyo bread magi sangwenya mana ka wan. Eh.
Haya, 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 haya. Ndege makiwiye. Jawakajomao. Ang'eni jo Senate. Maendi is the incoming MP of Kisumu Central 2027. Dr. Bernard Ayeko, into bracket Dume Biro owuok oko kendo timo mobilization ei Kisumu Central. Olando ni odiochieng' ma kiny wabed gi rally maduong' e paw Kirembe kacha cha kabende kiny wabed gi johera mag party kamotelnwa gi Dr. Oburu Odinga. Mano kaka party leader marwa mar ODM. Kabende.
Kuna kitu ambacho nimeweza kusoma kutoka kwa huu mkutano wa Team Linda Ground ya kina Oburu, ya kina Wanga na viongozi wengine. Mimi ninaona hapa iko hivi. Hichi kikosi ikosi wanajilazimisha kwa watu. Number one, they pay the crowd to cheer them, but the crowd in a turn against them. Wanaimba one term. What an embarrassment. Imagine giving out some cash, alafu crowd ina turn against you, wanakuimbia one term. What an embarrassment. Inaonekana wananchi wamekasirika. They tried to hype the rally, invoke Raila's spirit. They paid goons and they paid some crowd to attend. Yet the turnout was too low that you still have to ferry the people.
Bas ma team ma Seme ineno ka buses opong'o ndara kabisa wuoth ochimo Kirembe. En siling 1,000 tidonjo timiyi ogudu tidonjo 1K per person. Geche nitiere motimo Kachieng', geche otimo Kauma koda Kanyango.
Number one, mbona wananchi walikataa kufika kwenye mkutano wa kina Oburu upande wa Kirembe? Na mbona wananchi waliweza kuimbia kina Oburu one term? Number one, ukiangalia sasa hivi mtazamaji wangu, bei ya mafuta imepanda. Ikipanda, hawa viongozi akina Oburu na Gladys Wanga kwenye mkutano ambao walikuwa wanaandaa upande wa Kirembe, wao walisema kwamba wako kwa serikali na hawatoki kwa serikali. Wamesema kwamba they have passed some resolutions to negotiate with President Ruto. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Sasa kitendo hichi kinashangaza watu wengi. Mafuta yako juu, badala muweza kupressure hii serikali iteremshe mafuta, you are just there kutuambia kwamba nyinyi hamtaenda opposition, you will just negotiate with President Ruto. You haven't even negotiated mafuta yaweza kuteremka. How are you going to negotiate for projects? Hicho ndicho kimeweza kukasirisha wananchi. Number 2, sitaki niweze kukula maneno mengi. Number 2, mnaona haya maneno ya wagonjwa wa Ebola kuletwa Kenya kutoka Kongo na kutoka Marekani. Hicho kitu kimeweza kukasirisha Wakenya sana. These broad-based MPs wamenyamaza, wamekaa kimya, hawajazungumzia hii issue ya William Ruto kukubali wagonjwa wa Ebola kuletwa Kenya. Licha ya wananchi wamekataa, wananchi wengine wameenda up to an extent kuandaa maandamano. Nasikia kuna maandamano Jumatatu na Jumanne.
Na William Ruto, imagine, amepanga kutoroka Kenya. He is going to South Africa. Tomorrow at night anatoroka anaenda South Africa. Na wananchi wakiwa wameandaa maandamano. Maandamano yakiandaliwa nchini, William Ruto huwa anatoroka. Sasa wananchi wamekasirika kwamba this Linda Ground thing led by Oburu Odinga wamefail kunegotiate na serikali ama wamefail kuambia serikali kwamba huo ugonjwa wa Ebola ni mbaya, sio ugonjwa ambao unapaswa kuleta wagonjwa hapa nchini. Nchini mwetu tuko na bahati, ugonjwa ule haujafika hapa. Kongo umeweza kushambulia wananchi, ikiingia kwenye familia hiyo familia yote inakufa. The West Africa imeweza kushambuliwa na mambo ya Ebola, wananchi wengi wameaga dunia. Other countries like Rwanda, like Uganda, wao wamefunga mipaka kuweza kuhakikisha kwamba wanazuia Ebola. Lakini ukikuja Kenya, where tuko na rais wetu ambaye anasema kwamba yeye ameokoka, anasoma Biblia, anakubali pesa ambazo anapewa na Marekani ili kuleta Ebola Kenya, kuleta wagonjwa upande wa Nanyuki, Laikipia. Na kitu ambacho kinanishangaza mpenzi mtazamaji, Marekani wao wamesema kwamba hawataki ugonjwa pale kwao, but they have seen it is better walete Kenya. What an embarrassment! Na huyu ndiye rais ambaye tuko naye tunategemea kwamba aweze kutulinda. Wapenzi watazamaji, I think you have seen the kind of the president Kenya has. He values money than lives. Wale ambao mnasema two term, sijui kama nyinyi William Ruto hata waletea ugonjwa. Sijui kama hawa Ebola ambao ama hawa wagonjwa wa Ebola ambao wanaletwa Kenya, iwapo huu ugonjwa utasambaa, sijui kama utaenda kusambaa na kuwa attack watu ambao wanasema one term peke yake, watu wa two term hamtaguzwa. Ladies and gentlemen, hicho ndicho kiliweza kufanya wananchi kutofika kwenye mkutano wa kina Oburu, kwa sababu they are campaigning for William Ruto, yet William Ruto has done nothing, totally nothing. He has allowed Ebola into Kenya. He has hiked the fuel prices. The cost of living is high. No employment for youths and Kenyans. Na unatuambia sijui ni two term. Two term ya nini? Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Sema nasi hapa chini ili tuweze kuona wazo lako. Mwenyezi Mungu akubariki.